Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Wewe nyamaza, kaa kimya.
Kwanza unilipe. Kwa sababu nimetunza siri, unilipe.
Wewe usingekuwa mtoto wa bosi mwenzako, ningekuumiza leo. Una bahati nzuri kweli leo. Na kuchukia, nataka kuona pumbavu. Shenzi kabisa. Mke wangu, hebu kuwa na moyo, kwa sababu mimi na wewe ndio watu ambao tunatakiwa tumtie moyo, tuwe na moyo wa kijasiri, kwa sababu wewe ni mwanamke. Najua jinsi gani ninavyoumia na wenzako.
Kwa sababu unaumwa, lakini ukishapona nitakupa vidonge vyako. Ila acha tabia hiyo. Sawa?
Ai. Ai, ai. Mtume, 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 mtume. Haya mwenzangu, umemtoa wapi?
Mimi amenipigia simu, nasikia sauti yake, lakini alikuwa anaongea kama mtu aliolewa. Kwa hiyo nikatumia kumdanganya kumuuliza yuko wapi, akaniambia ndio yupo kwenye kuna baa moja nimemkuta huko Masaki.
Lakini Kamila, hivi unajua kwamba una dhambi sana wewe? Mdada watu wanavyokuhangaikia hivi, kumbe mimba ilikuwa ya mumewe.
Michelle, hii hali unaiona ndio tangu nilipomkuta mpaka tunafika ndio hivyo, anaimba anacheka, anaimba anacheka, anaongea maneno ambayo hayaeleweki.
Thank you baba, the best kwa kweli.
Kumbe unajua taratibu. Kunywa maji hayo.
Najitahidi.
Uko poa?
Wewe.
Poa. Maana hivi nilivyokuletea sijui utakula nini. Hebu anza nalo kwanza. Anza na kimoja.
Lakini nataka chungwa.
Sio tu unataka yote utayamaliza. Yeah. Haya, naona saizi uko sawa sawa kabisa.
Namshukuru Mungu, sio kama juzi.
Hadi sura ina nuru.
Vipi?
Poa. Nimefika hapa nimeongea na daktari. Ameniambia uko vizuri. Kwa hiyo nasubiri tu kwa na vitu vyake anaandaa, nadhani ataturuhusu.
Kwa hiyo amecheck kila kitu, niko sawa.
Uko sawa.
Ah, I'm glad to hear that. Maana nilikuwa nawaza sije nikawa na tatizo lingine kubwa.
Wewe acha tu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Maana hivi vitu bwana. Ila mimi nadhani kutoka kwa tena nyumbani.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Ndio, nani atakuangalia? Kwanza mimi nitakuwa sina amani kabisa.
Kwa bosi Adrian.
Ndio, nyumbani kwangu ndio. Kamila, unajua unaumwa. Hata kama daktari amekwambia uko sawa, haimaanishi kwamba ndio umepona kabisa. Lazima uwe kwenye uangalizi.
Sawa, lakini mimi si niende tu nyumbani kwangu.
Hapana. Twende nyumbani. Mimi nitakapopona uko sawa, nitakuruhusu utaenda, hiyo itakuwa ina pingamizi. Lakini kwa sasa sitakuwa sina amani.
Mimi sitaki kuja kunipa shida nyumbani kwako. Hicho tu.
Mume wako mkorofi sana.
Kamila, mimi mpaka nakwambia hivyo na maana najua. Na Adrian hana roho ya kinyama kiasi hicho kusema akufukuze, na anajua kabisa unaumwa. Hivi ulimuona Adrian alivyochanganyikiwa wewe? Hujamuona wewe. Hana shida. Niamini tu.
Ah, sawa. Lakini Serena, mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako. Yaani sijui nawaza mimi ninavyoumwa. Ungekuwa upo nani angekuwa ananihudumia kama unavyonihudumia wewe. Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu akubariki sana.
Amina.
Michelle? Mdogo wako yuko wapi? Eh?
Mimi sijui vitu gani kimekuta Isabela.
Mungu wangu. Kwa nini?
Michelle.
Niambie nini kimetokea?
Michelle, nini?
Nilikuwa chumbani kwangu. Najiandaa nataka kutoka. Tabu akaniita akaniambia, Michelle njoo, mimi mbona Isabela afungui chumbani kwake. Sasa nimetoka naenda chumbani kwake, mlango wake nagonga kweli afungui. Baadaye tunachukua spare keys tunafungua. Namkuta Isabela yuko chini, mapovu yanamtoka mdomoni.
Kwa hiyo ni nini? Ni kitu gani? Hebu niambie. Kwa nini?
Isabela yuko wapi?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Nikampigia Mr. David ndo
Hali yake?
hata sijui Mr. David ndo anajua.
Michelle, baba atakuwa sawa. Atakuwa sawa baba. Ngoja ngoja, yuko wapi Mr. David yuko wapi?
Alikuwa ameingia ofisini kwake, alisema atakuja sasa hivi.
Ah, Adrian, habari za leo?
Yeah. Safi. Okay.
Michelle, tulieni jamani, tulieni, kila kitu kitakwenda sawa.
Sasa nahitaji tu kujua kama yuko sawa, hilo tu.
Michelle, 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 subiri.
Calm, calm, calm.
Daktari amekwambia tulie.
Njoo mara moja.
Sawa. Sawa. Michelle.
Isabela,
Tulia. Sikia. Daktari amekwambia tuwe na amani. Anajua anachofanya, tulia, usijilaumu.
hujamuona alivyokuwa, alikuwa anatoka
Sawa, sawa. Usilie basi. Basi usilie.
Karibu.
Taratibu. Pole.
Asante.
Pole. Unajisikiaje sasa?
Maumivu nayasikia lakini sio kama juzi wala jana.
Yaani kwa sasa hivi inabidi ukae hapa.
Ndugu yangu Dr. David, nakusikiliza vizuri. Nisikilize kesi ya mwanangu.
Sorry. Mimi ndo nilitaka kwanza nikusikilize kwa sababu ni hali ambayo sio ya kawaida.
Ndio?
Unaelewa eh?
Kabisa kabisa.
Ameletwa mtoto hapa mbio mbio na ambulance. Alafu kabla ya hapo kwanza alinipigia simu dada yake Michelle.
Yaani itabidi nikuangalie mpaka hapo utapokuwa sawa. Na usijali lolote, mimi niko kwa ajili yako. Nitafanya kila kitu, utakuwa sawa.
Sawa, mi nakuelewa na nashukuru sana sana kwa upendo wako, lakini Serena, wewe unamjua mume wako alivyo, yaani bosi wetu ni kichomi kichomi. Hapa leo nikae hapa, si ndo nitakuja kuleta makubwa
Ushasema namjua mume wangu. Kwa hiyo najua tu hata kwa hili ataelewa. Adrian ni mkali tu lakini nimuelewa sana. Usihofu kuhusu yeye.
kweli?
Acha nikuandalie basi supu, nikuandalie maji ya kuoga, sawa?
Haya, asante.
Simu akanieleza hivi, nikamwambia achukue hatua haraka sana. Basi walipomfikisha hapa nikahangaika naye huku na huku, tukawa tumemchukua vipimo, unaona eh? Lakini sasa cha kunishangaza, nilikuwa najiuliza kwa nini kimetokea huko nyumbani mpaka mtoto anafikia hatua ya kutaka kujiua.
Dr. David ndugu yangu, unamjua vizuri huyo mtoto kocha.
Namfahamu.
Tangu mdogo mpaka alipofika pale. Mimi sijui, labda kwa sababu sasa hivi wamejikuta wenyewe, sijui kocha nifanyeje.
Ngoja ukishakula ukienda kupumzika utakuwa sawa.
Yeah.
Na kuona huruma hata unapokaa hapo. Sijui mimi kama ningeweza kwa kweli.
Kawaida.
Sasa hivi mke.
Nzuri, karibu.
Asante sasa hivi.
Salama bosi. Karibu.
Pole na kazi.
Hao ndo ni wawe mwanamke mwingine ili awaongoze, wanajiongoza sasa hivi wenyewe. Yule mtoto amekuwa mtu mzima sasa hivi, hataki kushauriwa. Ukorofi wake ule utotoni ule ulivyokuwa unamuona mtu hivyo hivyo mara mbili.
Machachari machachari sasa hivi.
Ina maana akikosea tusimwambie,
Asante.
Karibu.
Imekuwaje?
Camila, si unajua hali yake. Kwa hiyo nimeona nikimwacha peke yake na jinsi alivyo kiukweli hapana. Nimeamua aje hapa. Kwa hiyo atakaa hapa kwa muda mpaka akijisikia vizuri.
Lakini boss, kama siruhusiwi kuwepo, mimi naweza nikaondoka.
Wewe, hakuna tatizo.
Hebu njoo ndani tuongee. Njoo ndani.
Usiseme hivyo bwana.
Si unaona bana. Nimekwambia Serena, mimi bwana niondoke.
Camila, tafadhali. Nimeshakwambia mume wangu namjua mimi, nitaongea naye anaelewa. Na wala usifikirie tofauti, hana shida.
tusimkanye, tusimwambie chochote. Wewe mwenyewe unajua, ingekuwa hata Michelle labda ndo alikuwa vile, yeye sasa kawa ndo Michelle kawa yeye.
Aha. Lakini sasa hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari kwa sababu gani? Itamletea shida baadaye kwenye maisha yake.
Sio yeye tu, hata mimi.
Eh? Hata wewe.
Hata serikali inajua mimi ndo nimemkuza.
La msingi hapa Edward,
Kwa nini unachukua maamuzi ya kuamua kitu bila kushirikisha? Unawezaje kumwambia yule msichana atabakia hapa nyumbani mpaka atakapopona, wakati si ndugu yako wala sio damu yako? Je, akipata matatizo, kwa mfano amekufa, kazidiwa kafa, maiti utepeka hapo, utazika wewe?
la msingi hapa ninaloliona ili ulilozungumza hili, kumleta mama mwingine ili msaidiane. Unajua malezi ya upande mmoja siku zote lazima yalete matatizo. Watoto wamezoea baba tu, baba tu, sauti moja ina shida. Na
Kocha, hujaachaga mambo yako.
hapana, nitaka kueleza kitu kimoja very serious, eh?
Lakini Adrian, si unajua kama yule ni mgonjwa?
Sikatai, ni mgonjwa kweli. Nimekuambia hivi, tutafanya msaada huo. Bahati mbaya kafa, ndugu zake hatuwajui na serikali haijui mambo ya msaada hayo.
Sasa kama hapo umeweka mambo ya kibinadamu, ina maana si binadamu mwenzetu anataka tumsaidie.
Kafa sasa.
Adrian,
Utafanya msaada kuzika?
hivi ni wewe kweli uliokuwa unamuonea huruma vile Camila pale hospitali?
Sawa. Ni mwanamke ambaye kama mke wangu. Unajua mawazo yangu, feelings zangu zilikuwa kwamba yule ni mke wangu. Yaani wewe.
Vizuri. Sasa mimi nimemchukulia huruma yangu mimi kama mwanamke mwenzangu. Tena alitarajia kuwa mama, kampoteza mtoto wake. Nawezaje kumwacha peke yake? Unafahamu kabisa hali yake na unafahamu matatizo yake, kashatuambia. Kitu gani kinachokushangaza Camila akija hapa? Adrian, mimi siwezi kumwacha yule, ni mwanamke mwenzangu. Atakaa hapa mpaka pale atakapojisikia vizuri.
Hilo halina mjadala nadhani.
Sawa, kwa maana hiyo unaniongezea bajeti, si ndio? Kwa sababu Haji na unga wake ule. Nionee huruma na mimi mmeo. Kumuongeza mtu una maana unaongeza bajeti.
Adrian, kweli kabisa.
Basi mke wangu, basi. Nimekubali bwana. Nasikia mke wangu.
Yaani. Asante.
Yeah.
Kocha.
Huyu mtoto alivyoletwa nimehangaika naye mimi pamoja na wenzangu hapa. Lakini kwa sababu mi najua wajibu wangu zaidi ya ofisini kwangu, nikalihangaikia kwa ziada. Nimepima, vipimo vinaonyesha kwamba kwenye ini kumeathirika kidogo, kwa hiyo kuna dawa ambazo nimempatia na tayari amezitumia, lakini usio na wasiwasi, zitamsaidia kusafisha, kuondoa sumu iliyokuwepo, ingawa hali ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu aliletwa hapa akiwa bado amelewa. Alikuwa bado amelewa. Nadhani alikuwa klabu.
Nashukuru sana ndugu yangu, mzigo wako, mzigo wangu, mzigo wako.
Kabisa.
Yaani muangalie yule mtoto arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kabisa. Hilo ndio maana nikakwambia mimi nimefanya sehemu yangu kama ofisi, na lakini pia nafahamu wajibu wangu nje ya ofisi. Ndio maana nimemshughulikia kwa kiwango cha ziada.
Basi ndugu yangu, acha mimi nikushukuru. Alafu inabidi niwahi sehemu
Wapi?
kwenye mikutano yetu ya biashara, si unajua.
Wewe
Serena, mimi naomba nikushukuru kwa msaada wako ulikuwa unanisaidia kuanzia mwanzo na hospitali na kila kitu. Lakini mimi naona hapa siwezi kukaa, sitaki kuleta shida kwenye familia yako. Mimi sitaki kuvunja ndoa yako, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Naomba tu niondoke.
hivi, kwa nini unajipa shida hivyo Kamila?
Najisikia vibaya.
Hayo ni mambo yangu mimi na mume wangu. Kwani unisikize mimi hata kidogo?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Nakusikiza, lakini wewe mume wako akishasema akatoa maamuzi unafanya nini? Mimi niwe tu tatizo.
Ulitakiwa uniachie mimi. Yaani hilo ni swala langu mimi.
Sitaki kuletea shida Serena.
Kamila, tumekaa na mke wangu tumejadiliana, tumeona utabaki hapa mpaka utakapona, kwa sababu wewe unahitaji uangalizi wa karibu kutokana na ugonjwa wako. Sio, umeelewa? Sasa mke wangu, naenda kuoga.
Usiwe na wasiwasi. Ah, sawa.
Bosi, nashukuru sana kwa msaada wako and I hope sitakuwa naleta changamoto yoyote kwenye familia yako.
Nashukuru.
Asante.
Hilo swala kuharibu haribu labda ni wewe mwenyewe, lakini sitegemei kama utaharibu. Sawa?
Ndio.
Sitegemei kama utaharibu.
Usijali. Adrian akiwa anaongea kama anagombana. Ila nimuelewa, si unaona amekuelewa. Usihofu.
Natumai uko sawa sasa hivi. Yeah. So.
Naomba mnisamehe.
Oh no. Mwanangu sijali.
Yaani ulivyokaa kama mwanaume mpole kweli. Hivi wewe Adrian, yaani sikuwahi kujua kama una roho mbaya kiasi hiki.
Ninachowaomba msimdisturb kwa chochote kabisa. Yaani tena nyinyi naomba muwe karibu naye, Wala asiwepo mtu wa kumlaumu. Yaani msimlaumu kabisa kuhusiana na hili ambalo alitaka kulifanya, kwa sababu uzoefu unaonesha kwamba mtu akitaka kujiua
Sina ndugu na wewe kabisa. Imagine umejifia hapa itakuwaje? Lazima nikae nijadiliane mke wangu. Unaona bwana? Lakini hiyo ina tatizo. Sio, umeelewa?
Inabidi tufuatilie afya yako wote kwa pamoja, pamoja na wewe pia.
Na inabidi afanye kazi ya kurudisha kilo zangu 3 nilizozipunguza kwa ajili yake.
Ujinga ujinga acha, sio kwa unavuta bangi. Wewe ni mtu mzima polisi. Wewe unakuwa kama gari. Injini nzima lakini body ina puti nyingi. Mbao.
Unaondoka?
Unaweza jibu?
And the best pretending actress goes to Camilla, myself. Tawanyosha.
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.